السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا واجعلها خالصة لوجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. إخوة الإيمان, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika raudha min riyadhil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi, na katika sehemu ambayo kwamba tunatafuta biashara ya akhira. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na utukufu wake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi, tuna wagonjwa, ya Rabbi auondolee magonjwa yao, Aondolee dhiki zao, awape subra katika mitihani yao, na wale wauguza awape subra. Ya Rabbi, tuna dhiki, wazijua hali zetu, ziondoe shida zetu, ziondoe dhiki zetu, tutulie furaha kwenye nyoyo zetu sisi na vipenzi vyetu, wake zetu na watoto wetu na jamii almuslimin popote walipo. Ya Rabbi, twakuomba wanusuru ndugu zetu almujahidin katika ardhi ya Falastini. Ya Rabbi, ya Rabbi wanusuru, ya Rabbi watilie rahma zako, watilie inaya yako na uwashinde ya Rabbi Mayahudi, utuoneshe ajaibu za aya zako kwa wao ya Rabbi. Twakuomba ya Karim, innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ikhwata iman, bado tunaendelea na tafsiri yetu ya surati Tauba, na jana tulikuwa mazungumzo yetu yalikuwa yamezunguka katika umuhimu wa nguzo miongoni mwa nguzo za dini ambazo ni nguzo ya tatu katika Uislamu ambayo ni nguzo ya zaka. Na tukazungumza vile vile umuhimu wa sadaka, na tukaonesha baadhi ya mifano inayoonyesha kwamba hili jambo lina umuhimu mno katika maisha ya binadamu, linaweza likamtoa kwenye dhiki likamuingiza kwenye furaha pale ambapo kwamba itakusudiwa wajha Allah, kukusudiwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya jana ilikuwa wazi, lakini ikawa kuna nukta ambayo kwamba tumebakisha, tukaahidi leo kuimalizia nukta hiyo kisha kusogea katika aya nambari 104 na aya zinazofuata mbele yake. Nukta ambayo kwamba tuliibakisha hatukuzungumza ni mambo ambayo kwamba yanaweza kumfanya mtu sadaka yake au zaka yake kuporomoka na kukataliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na ukubwa wake aliotoa, lakini kuna baadhi ya vitendo akivifanya mtu huyo, basi ile amali yake inakuwa haina maana tena mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitu ambavyo kwamba vyenye kubatilisha sadaka ya mtu ambavyo vimetajwa kwenye Qur'anul Karim katika Suratul Baqara, waweza ukasema ni kitu kimoja au ni vitu viwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumza ujira mzito anaopata yule ambao kwamba mwenye kutoa katika njia yake, akasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kwa ikhtisari aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha ujira mkubwa wa yule ambaye kwamba mwenye kutoa kwenye njia yake, kiasi ya kwamba kumwahidi mazito, na sio kuishia hivyo tu, akasema mwisho wallahu yudhaifu liman yasha, bila kufunga na ujira maalumu, bali kasema yeye hukunjua vile anapotaka yeye, wallahu wasi'un alim. Kisha aya inayofuata Allah sasa akazungumza matukio ya mtu ambaye kwamba atakayefanyiwa hivyo ili afanyiwe huo ujira wa kuongezewa maradufu ni mtu yupi? Ni mtu ambaye kwamba amesifika na sifa gani? Aya inayofuata Allah akasema alladhina yunfiquna amwalahum thumma la yutbi'un fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Ni wale ambao kwamba wenye kuzitoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wasifuatilize baada ya kutoa, wasifuatilishe baada yake kwa kitu kinachoitwa alman na kitu kinachoitwa al-adha. Hawa ndio ambao kwamba watakaopata yale ambao kwamba yameahidiwa katika aya ya nyuma yake. Almufassirun, wafasiri wa Qur'an, wanaochuoni walipokuja kuifasiri aya hii wakasema, bayana Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu amebainisha Fi hadhihi alaya, katika hii aya tunaisoma, anna dhalika alhukm, kwamba hiyo hukumu ya mtu kukunjuliwa katika thawabu, innama huwa, ni kwa yule ambaye kwamba liman la yutbi'u, kwa yule ambaye kwamba hafuatilizi katika kutoa kwake, mannan wala adha. Lianna alman, kwa sababu hiyo man wal adha, na hiyo adha, mubtilani lithawabi sadaqa, ni vitu viwili vinavyobomoa thawabu za nini? Za sadaqa. Wa innama ala almar, kinachotakiwa juu ya mtu an yurida, akusudie wakati wa kutoa kwake kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya man na nini maana ya adha? Mwanachuoni Al-Qurtubi katika tafsiri yake anasema man ni maana yake ni atahadduth, ni mtu kuzungumza bima a'ta, kwa kile ambacho kwamba amekitoa, kiasi ya kwamba mazungumzo yake yale yakamfikia mpaka yule aliyempa, yakafika wakati yakamchoma yakamudhi. Kisha akaendelea kusema tena akasema, almanni maana yake ni dhikru neema, kuitaja ile neema uliompa yule mtu na kumsemanga nayo kwamba nimekufanyia hivi, atidad, nimekufanyia hivi, nimekufanyia lile, nimekufanyia vile. Hukufika pale ulipofika isipokuwa kwamba sisi tumekusababisha, tumefanya bidii mpaka wewe umefika hapo, kiasi ya kwamba yule aliyofanyiwa afika wakati amwambia, bwana chukua bwana ulichonipa mimi, naona bora niishie hapa. Al-Imam Al-Qurtubi anasema alman min kabairi dhunub, ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Bali amefika ametoa mifano, anasema Al-Imam Al-Qurtubi, ikifika wakati ikiwa waona kwamba yule uliomsaidia kumsalimia kwake unaona kama vile itapita kitu kwenye moyo wako kwake, basi asema kama utaweza kujiepusha pia jiepushe nalo, kwa sababu ile kuilinda nafsi yako kwenye ile sadaka yako uliitoa isije ikaingia tatizo lolote. Bal Al-Imam Al-Qurtubi akafika wakati akasema almanni min kabairi dhunub, kisha akatoa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo hadithi ameipokea sahaba Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kama vile alivyoipokea al-Imam An-Nasai katika kitabu chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun, watu watatu, la yanzuru Allahu ilaihim yawma al-qiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowaangalia kwa jicho la rehma watu hao siku ya Kiyama. Kisha hadithi ikataja watu hao, wa kwanza ni mtu ambaye kwamba al-aq, ni yule ambaye kwamba anawatenda vibaya wazazi wake, hakai nao kwa wema, anazungumza nao kwa maneno machafu machafu. Huyu ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatomwangalia kwa jicho la huruma kabisa. Wa pili, almar'atu almutarajjila, mwanamke ambaye kwamba anajifananisha na wanaume katika mavazi yake na katika jinsi ya mazungumzo yake na katika jinsi ya kujieka, yule vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuangalii kwa jicho la rehma siku ya Kiyama, na hasa kwenye mambo ya mavazi. Na mtu wa tatu ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atustiri, ni mtu ambaye kwamba hana wivu katika familia yake, ambayo kwa lugha nyepesi ni mtu ambaye kwamba ad-dayuth, ambaye kwamba anaridhia mambo yaliyokuwa machafu kwa familia yake. Mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumwangalia kwa jicho la rehma. Wa thalathatun, na watu watatu, la yadkhuluna aljanna. Anazungumza maneno haya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anazungumza yote ni wahyu unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watatu ambao kwamba hawatoingia peponi, wa kwanza ni yule yule mwenye kuwateka wazazi wake akawasema vibaya. Wa pili almudmin alkhamr, Ni mtu ambaye kwamba anajimwagia na anakunywa vinywaji vya pombe. Na mtu wa tatu ni mtu ambaye kwamba mwenye kuwa na masimango katika sadaka yake au kitu chake alichokitoa. Hawa watu watatu hawatoonja kabisa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu gani kimewapelekea hivyo? Ni yale masimango ya alman waliokuwa wakiyafanya kwa yule ambaye kwamba wanaompa kitu chao. Kisha jambo la pili lililotajwa kwenye Qur'an ni adha, maudhi. Al-Imam Al-Qurtubi anasema maudhi maana yake ni asab, ni mtu kutoa matusi, watashaki na kulalamika. Kwani hujaona wengine? Kwani ni mimi tu? Mbona kuna wengine hivi hivi? Yale ni maudhi. Anasema haya maudhi ni aamu min alman, ni mapana zaidi kuliko man. Yani ukiangalia man ni sehemu ndogo tu, lakini maudhi ni mapana zaidi. Yani ukitaja maudhi, ile man iko chini ya maudhi. Alman juz min aladha, ni sehemu katika maudhi. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu amevitaja vyote kwa pamoja hivi? Akataja manni na akataja adha. Ilikuwa upo uwezekano Mwenyezi Mungu aseme msiziharibu sadaka zenu kwa maudhi, kwa sababu man, masimango yako chini ya maudhi. Lakini Mwenyezi Mungu ametaja man na akataja maudhi. Wanaochuoni wanasema kwa wingi wa kutokea kwake haya man, Mwenyezi Mungu akaamua lazima pia ayataje ndani yake. Pamoja kwamba ingetosheleza kutajwa maudhi tu na manni ingeingia chini yake masimango, kwa sababu masimango ni aina ya maudhi, lakini vyote vimetajwa hivi kwa vile yatokea sana haya mambo ya manni ya masimango. Al-Imam Al-Qurtubi wakati anaifasiri aya hii akaelezea yale mambo niliyowaambia, mambo ya salamu. Kisha akaja akatoa mkasa mmoja wa mwanamke mmoja ambaye kwamba alimfuata mwanachuoni mmoja anayofahamika kwa jina la Ibn Zaid. Huyu mwanamke alikwenda kwa huyu Ibn Zaid. Alipofika akamwambia, dullani, nielekeze mimi, ala rajulin, nielekeze mtu ambaye mtu huyo anatoka kwa ajili ya kwenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimsaidie mali. Huyu mwanamke amekwenda kwa huyu Ibn Zaid, anamuomba amuelekeze mtu ambaye kwamba anao uwezo kumsaidia mtu huyo kumpa mali zake. Kisha akaendelea yule mwanamke anamwambia Ibn Zaid, amwambia kwa sababu hawa wengi ambao kwamba ninawasaidia, ambao niko nao nawasaidia sasa hivi, wengi wao nawapa hela, hawana wanachokifanya zaidi ya kwenda kula matunda na kukaa kupiga soga na kukaa tu kujimwagiza mwagiza. Anamwambia maneno hayo Ibn Zaid. Ibn Zaid alipomaliza kumsikiliza yule mwanamke akamwambia, la barakallahu fi malik, Mwenyezi Mungu asibariki katika mali yako na katika asumi zako, katika mchango wako unaotoa katika hili jambo, kwa sababu wewe tayari umetoa maudhi makubwa kabla hata hujawapa wale watu mali zako. Mimi hata sina haja ya kuelekeza, kukwambia nenda ukampe fulani umpe fulani, tayari umeonesha ishara ambayo kwamba sio nzuri, wewe umewasemanga vibaya wale unewapa, vipi nitakuelekeza wewe? Kisha Al-Imamu Al-Qurtubi jinsi ya kuonesha uhatari wa mtu kufatwa akaombwa, saidie bwana, kuna msikiti wataka mchango, au nisaidie mimi. Mtu anakujia na karatasi yake akwambia, bwana, mimi hospitali nimeandikiwa matibabu haya, nimeandikiwa matibabu haya, nimeandikiwa kwa matibabu haya. Kama huna, usitoe maneno ya kifedhuli, utaharibu chochote katika maisha yako utachokifanya. Hata ukitoa kile baada ya kutanguliza ufedhuli uliotanguliza, la barakallah, Mwenyezi Mungu hakubariki wala ujira amna utakaopata. Amali yako itakuwa wewe ni kama vile unaiharibu tu. Akatoa hadithi moja tena akasema, ruya, imepokelewa min hadithi Umara, katika hadithi ya Umara radhiyallahu anhu qala, amesema Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam. Tusikize hadithi hii kwa umakini kabisa ilivyokuwa nzito na tunavyotakiwa tuifanyie kazi, hasa sisi ambao kwamba tuna sifa ya kusaidia watu. Tunapowasaidia watu, wamekuja watu, tusikilize hii hadithi kwa umakini ili tuwe katika mstari wa hadithi hii. Umar asimulia kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha saala sail, anapokuja mtu kwako wewe kukuomba, amekugongea mlango nyumbani kwako au ofisini kwako au dukani kwako, popote pale, fala taqta'u, usimkate maneno yake mpaka yafrugha minhu, mpaka amalize katika yale mazungumzo yake. Bwana, mmekuja, mimi nina hili, nina hili, nina hili, nina hili, nina hili. Msikilize kwa umakini. Mtume anasema mpaka yule mtu amalize yale mazungumzo yake. La taqta'u mas'alatahu hatta yafrugha minhu, mpaka amalize yule mtu katika yale mazungumzo yake. Kisha Mtume anaelekeza anasema, thumma ruddu alayhi bilin, mrejesheeni ile mazungumzo yake kwa waqar, kwa upole na lin, na utaratibu. Au ikiwa mnacho basi msaidieni kwa mlichokuwa nacho, lakini ikiwa hamna mrejesheeni kwa upole na utaratibu, kwa rad jamil, majibu yaliyokuwa mazuri. Angalia hii hadithi inavyomaliza, na hapa ndio ambapo kwamba sehemu anapofungwa farasi kamba, ndio sehemu ambayo kwamba mahalu shahidi tunapopataka. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad yatikum, huenda akakujieni nyie, man laysa biinsin wala jan, akawa yule aliyekujieni kukuombeni sio binadamu wala sio jini. Yandhuruna, waangalie hao waliokujieni, swani'akum, mnachokifanya, fima khawalakumullah, katika lile jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni nalo. Al-Imam Al-Qurtubi alivyoinukuu hadithi hii mwisho akasema qultu, asema nasema sasa, yeye asema hadithi hii ni ushahidi wa ile hadithi ya wale watu watatu ambao tuliwahi kuzungumza kwenye majlisi yetu ya hapa hapa. Wale watu, mmoja alikuwa na upara, mmoja alikuwa na ukoma na mwingine alikuwa na kipofu. Wote Mwenyezi Mungu aliwapa mali. Kisha wale watu baada ya kupewa mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatumia mtihani, malaika wakawaendea wale watu. Akafuatwa yule kipofu kwanza, alifuatwa yule mtu mwenye upara akazungumza maneno yake. Akafuatwa yule mwenye mabakabaka akazungumza maneno yake, akafuatwa yule kipofu. Kila mmoja ikawa ni mtihani kwake. Hasa na wewe ambaye kwamba akujia mtu, hadithi inasema huenda huyo aliyekujia sio katika majini wala sio katika watu, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza, amemtuma malaika wake aje kwako wewe, lakini wewe hujui, anataka uangaliwe tu unafanya nini pale unapopewa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usishangae, miujiza ya Mwenyezi Mungu ipo katika kila zama na inatokea katika kila zama. Kisa maarufa ambacho kwamba watu wengi twakijua cha yule binti wa katika moja nchi za Kiarabu ambaye kwamba naoneleni huo ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu mpaka leo ana uwezo wa kutuma viumbe vyake vikatekeleza ile amri yake anayotaka. Binti mdogo anasoma katika kulia miongoni mwa kulia za sheria, anasoma katika vyuo vikuu vya juu kabisa, college. Amepelekwa na mzee wake mpaka pale chuoni. Umefika muda wa kutoka chuoni, ikashuka mvua nzito. Yule binti ikawa bado anamsubiri baba yake aje ampitie pale ili aweze kumchukua kurudi naye nyumbani. Kila akisubiri mzee hatokei, mzee hatokei. Ghafla hivi wakapita vijana na gari lao mpaka pale kwa yule binti aliposimama. Kisa wanakizungumza, Watu wenye ilmu zao, na tumekisikia wanakisimulia katika mihadhara yao. Wanasema yule binti wakati yuko pale, wale vijana wakaja wakalisimamisha gari lao, wakamwambia pita ndani, ingia. Yule binti akakataa. Ingia, akakataa, akasema mimi siwezi kuingia. Ingia. Mwisho wakaamua sasa washuke wale vijana, wakambeba yule binti msega msega, wakamchukua wakamuingiza ndani ya lile gari, wakaenda naye wakatoka naye mpaka nje ya mji kabisa. Yule binti ikafika wakati mule kubwa analolisoma katika dua, Allahumma, Mwenyezi Mungu, na kuomba unilinde kutokamana na uadui wa hawa watu. Anaomba kinga kutokamana kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipofika wale ile sehemu waliokusudia wafanye naye maasi mchafu, Mwenyezi Mungu atustiri, yule binti akamwambia, naombeni munipe maji, mimi nimefunga niweze kufungua. Wakamwambia, sisi hapa kwenye gari letu hatuna maji, kama unataka mtungi wa pombe tunaweza kukusaidia kukupa maji, sisi hatuna hapa. Wakati yuko vile, yule binti akawa anazidi kutamtim kwenye mdomo wake na moyoni mwake kumwomba Allah amkinge kutokamana na ushari wa wale watu. Ghafla wakasikia sauti ya gari inatoka upande mwingine inakuja kule walipo wao. Wao walipoona vile, wakamchukua yule binti, wakafungua ile dude la nyuma lile, wakamchukua wakamtia yule binti, wakafunga kwa nyuma hivi, na wamemfunga ili asisikike kabisa. Wale wakaja wenye gari wale wengine wakawa wanazunguka pale eneo lile lile, wakasimamisha gari lao, wakawaambia wale vijana, fungueni hili dude la nyuma huko, buti lenu tuweze kujua kuna nini. Wakamwambia huku hamna kitu. Wakamlazimisha, mwisho wale wakafungua wenyewe lile buti lao, lile buti la lile gari, wale waliokuja wawili kwenye lile gari jingine. Walipofungua wakamchukua yule binti na wakawapiga wale vijana ambao kwamba waliofanya ule uadui ile. Wakampakia yule binti, binti akaona ni baba yake na yule kaka yake, wote wawili mule ndio waliokuja pale. Akawa wanataka kuwahadithia yaliyojiri, wale wakamwambia baba yake na kaka akamwambia, usizungumze chochote, sisi tunayajua. Huko mama yako amepata wasiwasi mkubwa, umechelewa kurudi kwake wewe. Kwa wewe kwanza acha tukifika nyumbani tutazungumza haya mambo. Wakenda naye mpaka nyumbani, wakamshusha, akamwambia nenda kwanza ukaonane na mamako, sisi tunarudi. Binti alipofika akaonana na mama yake, mama yake akamuuliza, ha, vipi? Akamwambia nimechelewa mama, kwa sababu baba amechelewa kuja kunichukua, ndio amekuja sasa hivi na kaka. Mazungumzo kama hayo. Akamwambia vipi baba yako? Asema amechelewa kuja kuchukua na kakako. Kaka yako anaumwa na baba yako yuko juu hajashuka kwa sababu hii ya hali ya hewa. Kaonekana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapomtegemea anaweza kukuletea ulinzi wake wa aina yoyote ule anaojua yeye. Anaweza kufananisha kiumbe chochote. Sasa wewe wakati amekujia mtu anataka msaada kwako wewe, kuwa mpole. Huna, mwambie nisamehe, mimi siwezi kusaidia katika hiyo shida yako. Lakini usianze kutoa maneno, ah, mmezidi bwana nyie, mmezidi. Huenda yule unemwambia vile ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwako wewe ni mtihani mzito, ikawa ni sababu ya kupotea na kuangamia. Haya ni mambo ambayo kwamba sio ni hadithi au vipi, ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu Al-Qurtubi akaitolea ushahidi wa hadithi nyingine kwamba waliwahi kutumwa watu kwa kipofu na mtu mwenye balanga na mtu ambaye kwamba hana nywele, wakapewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa wale watu wana mali nyingi, lakini wengine wakatoa maneno ya jeuri. Baada ya kusema hayo, lakini vile vile katika kitu chengine ambacho kwamba kinakuharibu sadaka ya mtu, ukiachilia mbali maudhi na masimango, ni arriya, ni kujionesha. Mwenyezi Mungu ameitaja kwenye Qur'anul Karim, akaiweka kujionesha pamoja na daraja moja sawa sawa na mtu mwenye kumshirikisha yeye.
Mathalu alladhina yunfiquna ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riyaa an-nasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Yani riaa ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba hana imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Haya mambo yanatisha. Unaweza mtu ukawa unafanya kheri nyingi, lakini ikiwa hujipekui na ukajichunguza, unaweza ukaja kujiweka kwenye uhatari, waliyadhu billah. Baada ya aya hiyo tunakwenda kwenye aya nambari 104 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam ya'lamu. Kabla hatujasogea kwenye aya 104 kuna vitu tumeviacha bado 103, vitu viwili. Cha kwanza, yule mwenye kupewa kuja kupewa, yule ambaye kwamba ndio anakusanya zile zaka, akiletewa zile zaka anatakiwa amuombee dua yule aliyompa, wasalli alaihim, kama Mtume alipofanya kwa koo la Abu Aufa alipoletewa sadaka na koo hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea dua koo hili. Jambo la pili tulioliacha kwenye aya hii, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, hii chukua katika mali zao sadaka, ukweli wa imani yao, kwa sababu sadaka, mtu anayetoa zaka au anayetoa sadaka ni dalili ya imani iliyokuwemo ndani ya moyo wake. Ndio ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema as-sadaqatu burhan, sadaka, mtu anapotoa zaka ni dalili, ni hoja juu ya imani iliyokuwa ndani ya moyo wake. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, chukua kwa wao hiyo dalili ya imani iliyokuwa ndani ya moyo wao, ambao ni mali zao wanazozitoa, tutahiruhum. Wanaochuoni wanasema ima hiyo sadaka ndio itakaowasafisha, au wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio utakaowasafisha. Hii te tutahirum, ipo uwezekano kwamba iwe ni ya khitab au iwe ni ya ghaiba. Ikiwa ni ya ghaiba, ina maana sadaka ndio itakaowasafisha wao na itakaowatilia baraka katika mali zao, au wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio utakaowasafisha na kuwaombea dua na kuwatilia baraka katika mali zao, kwa sababu inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Baada ya aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema alam ya'lamu, je, wale waliotubia hawajui? Kwa sababu wao waliingia uoga, wale waliotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kina Abu Lubaba na wengine wakapata uoga, je, toba zetu zitakubaliwa sisi au hazikubaliwi? Wakaingia kama vile hitiki nafsi, uoga fulani hivi, kuona je, amali zetu zitakubaliwa tena kweli kwa tuliyofanya? Mwenyezi Mungu anasema, anawajibu alam ya'lamu, kwani hawajui wao hao waliotubia, anna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa yakbalu tauba, yeye peke yake ndiyo anayekubali tauba. Hiyo ni tafsiri ya mwanzo. Alam ya'lamu, je, hawajui wao hao waliotubia kiasi ya kwamba kuingia ule wasiwasi kwenye nafsi zao, tutakubaliwa au hatukubaliwi? Kwani wao hawajui kwamba Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndio mwenye sifa ya kukubali toba? Tafsiri ya mwanzo. Tafsiri ya pili, wanaochuoni wanasema hapa hii haihusiani na wale waliotubia, bali aya hii inahusiana na wale watu ambao kwamba hawajatubia bado. Wao waliingia na matatizo kwenye nyoyo zao, ikawa wanajadiliana. Wanajadiliana kitu gani? Wao wamewaona kina Abu Lubaba baada ya kutubia kwao, mwanzo walikuwa hawazungumzishwi, hamna anayewazungumzisha yoyote, watu wote wamewachunia, kila mtu kakaa kimya. Sasa wale ambao kwamba ni wanafiki wakaona ghafla kina Abu Lubaba wanazungumzishwa, watu wanacheka nao, watu wanakaa nao vizuri. Sasa wakawa wanajiuliza, Hawa wamefanya kitu gani ghafla hii? Juzi tu ilikuwa hawazungumzishwi hawa, kuna kitu gani walichokifanya mpaka wawe wanazungumzishwa? Ina maana ni wanafiki sasa ndio wanazungumza maneno hayo. Mwenyezi Mungu anawajibu, alam ya'lamu, kwani hawa wanafiki hawajui anna Allaha huwa yakbalu tauba, kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo anayekubali tauba. Kwa tafsiri ziko mbili. Unaweza ukasema kwamba aya hii yawazungumzia wale waliotubia wakakubaliwa toba zao, lakini ikawa wana mashaka kwenye nafsi zao kwamba kweli tuliyafanya tutakubaliwa sisi. Wanajibiwa na Mwenyezi Mungu, alam ya'lamu anna Allaha huwa yakbalu taubata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat. Hiyo ya mwanzo. Tafsiri ya pili ni ya wale wanafiki, wale waona wale Waislamu waliokuwa wanyonge, walikuwa hawazungumzishwi, wamechuniwa kwa madhambi waliowafanya. Ghafla wamewaona wameingia, wanazungumzishwa, wanakaa vizuri na Waislamu. Sasa wajiuliza, kwani hawa wamefanya jambo gani mpaka wasamehewe na wazungumzishwe, na ilikuwa juzi tu hawazungumzishwi? Mwenyezi Mungu awajibu wale wanafiki, kwani nyie hamjui nyie wanafiki, anna Allaha huwa yakbalu taubata an ibadihi. Tumemaliza kipengele cha mwanzo. Kipengele cha pili ni hii dhamiri huwa iliyoingia hapa katikati, anna Allaha huwa. Ilikuwa upo uwezekano Mwenyezi Mungu aseme alam ya'lamu anna Allaha yakbalu tauba, Mwenyezi Mungu anakubali tauba, lakini Mwenyezi Mungu akaingiza dhamiri inaitwa alfasli, huwa. Wanaochuoni wa lugha wanasema lau kama isingelikuwepo dhamiri hii huwa isingekuwepo kwenye aya hii, ingemaanisha kwamba yuko mwingine anayeweza kukubali tauba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lakini ilipoingia hii huwa, kwa maana kwamba hakuna mwingine yoyote, sio mtume wala sio malaika yoyote. Ni sawasawa na kusema fulanun yastati'u an yaf'ala kadha, mtu fulani anaweza kufanya jambo fulani. Ukisema vile fulani anaweza kufanya jambo fulani bila ya kutia huwa, maana yake sio yeye peke yake anaweza, yuko mwingine pia anaweza kulifanya lile jambo. Lakini ukisema fulani fulanun huwa alladhi yastati, yeye peke yake ndio anaweza, maana yake hakuna mwingine anaweza yoyote. Kwa Allah aliposema alam ya'lamu, kwani hawajui hao, anna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, huwa yeye peke yake, inafidisha alhasr na kuzuia musharaka, kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo mwenye kukubali tauba. Kisha akasema an ibadihi, hakutumia herufi nyingine yoyote, hakusema min ibadihi, kutoka kwa waja wake, kasema an ibadihi, kwa maana kwamba ni kana vile tayari amewasamehe madhambi yao. Angetumia min ingefidisha kwamba alam ya'lamu anna Allaha huwa yakbalu tauba, kutoka kwa waja wake anaikubali tauba, lakini msamaha bado hatujaujua, je, watasamehewa au wasamehewi? Lakini alipotumia an, basi imefidisha kwamba wanaochuoni wa lugha wanasema kwamba Mwenyezi Mungu kwamba kawasamehe tayari, tajawaza anhum. Anna Allaha yakbalu taubata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwenye kuchukua, mwenye kutakabali zile sadaka za watu wenye kuzitoa. Yakbalu tauba wa ya'khudhu sadaqat, ndio mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaochuoni wakati wanaifasiri aya hii, chini yake wakaweka hadithi mbalimbali. Wanasema mja unapotoa sadaka yako, la yatasaddaqu ahadun, hatoi sadaka mtu yoyote, bitamratin, kwa tamri, kwa tende, ikawa ile sadaka ameitoa kwa chumo lake la halali, illa akhadhaha Allahu, isipokuwa kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huichukua ile sadaka kwa kuikubali na uitilia baraka na akaikuza akaifanya maradufu. Mwisho ile sadaka inakwenda inakuwa kama vile jabali. Ni sadaka ndogo tu, Lakini inakwenda kwa kubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakwenda inakuwa kama vile jabali. Alam ya'lamu anna Allaha huwa yakbalu taubata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat. Sadaka yako ukiitoa kwanza inafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kabla haijafika kwenye mkono wa yule ulempa. Mwenyezi Mungu anaipokea na anaikuza hata iwe ndogo, inakwenda inakuwa kama vile jabali. Wa anna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu huwa ni yeye peke yake mwenye sifa za wingi wa kusamehe na wingi wa kuonea huruma. Anna Allaha huwa at-tawwabu, ay wa anna Allaha wahdahu, Mwenyezi Mungu peke yake ndio anayekubali tauba na Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye huruma. Wewe hakuna huruma ambayo kwamba wenye kushinda huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anajisifu kwenye Qur'anul Karim, wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yangu imeenea katika kila jambo. Usije ukamkatilia mtu tamaa ukaona eti yale madhambi aliyoyafanya ni makubwa kiasi ya kwamba hayawezi kuingiliwa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu hicho. Kiasi ya kwamba wewe kuwa mkweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tengeneza nia yako na kuwa mkweli, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amejisifu at-Tawwabu na amejisifu na sifa ya Ar-Rahim, ghafiru dhambi wa qabili tawb, mwenye kukubali tauba na mwenye kusamehe madhambi. Baada ya aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema aya ya 105, waqul, sema ewe Muhammad, i'malu. Hapo ni waid, watu wanatishwa. I'malu, fanyeni mtakavyo nyie. Nyie si mwaona mwajua kufanya hapa duniani. Mujahidi anasema hii ni waid, maana yake fanyeni mnavyovitaka. Huko nyuma mlikosea, mmetubia, tumewasameheni madhambi yenu. Sasa hivi fanyeni matendo yaliyokuwa mazuri yanayoendana na yale majuto yenu. I'malu, fanyeni matendo mapya mengine ambao yatadhihirisha kwamba nyie kweli huku mwanzo mlijuta. Nyie akina Abu Lubaba, nyie si mlifanya khiana mkenda kutoa siri. Sasa hivi waambie wewe Muhammad, i'malu, fanyeni matendo ambayo kwamba hayo matendo ni mapya, lakini yaakisi, yaoneshe kwamba kweli nyie mlikuwa mlikosea na sasa hivi mwajuta. Na mkiyafanya matendo hayo, sikiliza kitachotokea. Allah anasema fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, Mwenyezi Mungu matendo yenu atayaona na Mtume sallallahu alaihi wasallam matendo yenu pia atayaona, na waumini vile vile matendo yenu watayaona. Ukitenda mazuri shekhe, sisi tutayaona mazuri yako unayafanya na tutasema mazuri, na ukitenda mabaya shekhe, vile vile tutayaona mabaya yako. Ndio maana Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu maneno yake maarufu anasema vipi? Anasema jamani, wahi umekatika sasa hivi haushuki tena, sisi twahukumiana kidhahir. Twahukumiana kinini? Kidhahir. Presha namuona anakuja msikitini, mzee Zagazaga hapa namuona anakuja na wengine msikitini. Hawa ni watu wema. Idha raaitum rajul, mkimuona mtu ya'tadu masajid, anaingia sana msikitini, shuhudieni kwamba huyo ni mtu wa nini? Wa imani. Kwa sababu miongoni mwa wale watu saba ambao kwamba watakopata kivuli siku ambao kwamba kutakuwa na jua kali mno. Ile jua leo mmeliona hili huko lilipo, liko mbali kabisa na sisi, na Mwenyezi Mungu alivyojalia, lau kama litasogea mita moja au senti, litasogea kidogo tu na ile sehemu Allah aliyoikadiria, hapa hakuna kiumbe kitachobaki salama hata kimoja. Likisogea tu kwenda chini kidogo tu, na lau kama litainuka kwenda juu napo hakuna atakayobaki, watu wote tutafrizi hapo. Mwenyezi Mungu mwenyewe na makadiri yake aliyoweka. Sasa hiyo siku Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua hilo jua atalishusha kiasi gani kwa viumbe. Lakini kuna watu pamoja na huo uzito wa jua watakuwa kwa chini ya kivuli. Miongoni mwa hao wa rajulun qalbuhu mutaalliqun bil masajid, mtu moyo wake umetundikwa msikitini, akitoka tu anatamani arudi tena msikitini. Huyo mtu huyo Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamfunika. Wako watu saba tumewaelezea sana kwenye mahadithi mbalimbali hapa, lakini miongoni mwao ni mtu ambaye kwamba moyo umetundikwa msikitini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, jamani, wahi umekatika, sisi tuwahukumiana kidhahiri. Huyu tumemuona msikitini, huyu bwana ana imani yake, na yule tumemuona katika sehemu ambazo kwamba ni mbaya, vile vile tutahukumu kwamba huyu mtu ni mbaya. Mimi pale nilikuwa nimeenda kukutana na mtu hayo sisi twajua wewe umejitia mwenyewe kwenye maeneo ya nini, ya shubha, sehemu za matatizo. Utafanywa uhukumiwe vibaya na hakuna wa kumlaumu, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejiingiza katika zile nini, tuham, katika yale matatizo. Sasa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema hivyo, wa qul i'malu, nyie tendeni, mkitenda, fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu atayaona matendo yake, wa rasuluhu wal mu'minun, na waumini pia watayaona. Na waumini kuyaona, hata wazee wetu waliokuwa kule makaburini wametangulia mbele za haki, haya matendo yetu tunayafanya hapa. Una baba yako, una mama yako katangulia mbele za haki, walipokuwepo hapa ulikuwa na heshima na adabu, ikawa waenda vizuri, unawaheshimu. Leo wazee wamefunga macho, uheshimu lile tuta, lile kaburi lao waliowekewa, astaghfirullah, sio tuta, uheshimu lile kaburi lao, wewe unaona kwamba ni mambo ya kawaida. Sikiza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna a'malakum, hakika ya matendo yenu, tu'radu ala aqaribikum, yanafunguliwa kwa wale jamaa zenu, wa ashairikum, na ndugu zenu. Mzee Sefu anayaona matendo yako sasa hivi. Na Yusuf kijana wangu nimemwacha, lakini bado mashallah anaendelea vile vile, anaoneshwa matendo yako. Tumeelewana vizuri? Fa in kana khairan min al-amwat, katika maiti, fa in kana khaira, ikiwa yale ni matendo mazuri ndio yanaoneshwa yule maiti, basi wale wanapata bishara iliyokuwa nzuri. Wa in kana ghaira dhalik, lakini ikiwa ni mabaya, waliyadhu billah, anaambiwa ona mtoto wako ulimwacha hivi, sasa hivi kabadilika, yuko hivi. Wale wazee huwa wanaomba dua kule, Allahumma la tumithum, Mwenyezi Mungu usiwaondoe wale duniani, hata tahdiyahum, mpaka uwaongoze, uwape hidayah. Na vile vile unapomuona Muislamu mwenzio ametenda amali iliyokuwa nzuri, Sayyidat Aisha radhiallahu anha anasema, ukimuona radhiallahu anha anasema, ukimuona mwenzio amefanya tendo lililokuwa nzuri likakupendezesha, mwambie maneno haya, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mwambie hivyo, mbona mwenzio afanya khairi, mwambie i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Na ukiwa na nia nzuri wewe, madamu uko hapa duniani, hata upotee kiasi gani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mja ambaye kwamba ni mja mwenye nia njema, huyu haondoki hapa duniani mpaka Mwenyezi Mungu amtumie, hata yastamilahu Allah, mpaka Mwenyezi Mungu yastamilahu, amtumie. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, vipi huyu mtu atatumiliwa na Mwenyezi Mungu, atatumiliwa vipi? Asema mja kutumiliwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba ni kuwafikishwa kutenda tendo zuri kabla ya kufa, ili Mwenyezi Mungu amchukue roho yake ikiwa amemridhia. Una nia nzuri wewe, wampenda dini yako, wampenda sunna, wapenda Qur'ani, wapenda hivi, lakini kuna wakati wachomoka chomoka, waingia huku waingia kule, ni ule ubinadamu unaokutokea. Mtume anasema msije mkamhukumia mtu kwamba huyu ni wa peponi au wa motoni mpaka muone huyu mtu ameondoka hapa duniani, ndio muanze kuzungumza zile alama zake, ah, yule ameondoka vizuri.
Kwa sababu kuna wakati mja anaweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kwamba nia yake nzuri, hata kama alikuwa anatenda mabaya, Mwenyezi Mungu akaja akamtumia yule mja. Masahaba wakamuuliza atatumiliwa vipi? Mwenyezi Mungu anamletea amali iliyokuwa nzuri, akaitenda yule mja. Baada ya kuitenda ile amali akabakia pale pale, Allah akaja akaichukua roho ya yule mja. Wa qul i'malu, tendeni jamani mnaoyatenda mujue, fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu atayaona matendo yenu na atakwenda kuyaweka siku ya kiyama yaonekane, na waumini watayaona na mtume atayaona. Thumma wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, tutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, tutarejeshwa sote kwa Allah ambaye kwamba ana sifa ya kujua mambo ya ghaibu na mambo ambayo kwamba ni ya shahada, mambo ya wazi. Fayunabbiukum, atawaambieni huko mkisharejeshwa, bima kuntum, kwa yale ambayo kwamba ta'malun, tulikuwa tukiyatenda hapa. Ikiwa kheri, binadamu walipwa kheri zako hizi hapa, na ukiwa shari walipwa shari zako hizi hapa. Wa akharuna, na wako miongoni mwa waumini ambao hawakwenda vitani na wao vile vile, murjauna li amri llah, bado wao hukumu yao imecheleweshwa. Wa akharuna, na wako ambao kwamba murjauna li amri llah, toba yao imecheleweshwa, yasubiriwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kina nani hao? Tutakwenda kuwakuta mbele, aya za mbele. Kuna watu watatu ambao kwamba wao hawakushiriki vita vya Tabuk, ambao ni Ka'b bin Malik na Hilal bin Umayya na Mararatu bin Rabi'. Hawa watu watatu wao minal mutakhallifin, wao pia hawakwenda vitani, toba yao imecheleweshwa, yasubiriwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akharuna murjauna li amri llah imma yu'adhibuhum, imma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaadhibu, wa imma yatubu alaihim, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe. Wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima katika kuyafanya mambo yake. Alimun bi ahwalihim, anazijua hali zao. Hakimun fima yafaluhu bihim, na ni hakimu katika anawafanya kwa wao. Wa haulai thalatha, na hawa watu watatu ndio wale ambao kwamba watakaotajwa kwenye aya za mbele. Wa ala thalathati alladhina khulifu, tutakwenda tutaona mkasa wao unavotisha kabisa. Nao hawa ni masahaba wakubwa, lakini hawakwenda kwenye vita vya Tabuk. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea kwenye aya hii kwamba wao toba yao imecheleweshwa, yasubiriwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka atapoishusha toba yao. Itakuja kushushwa toba yao katika aya za mbele huko, tutaziona inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah kesho tutaanza aya nambari 107 kwa sababu ni aya ina maelezo marefu na kuichukua sasa hivi tutakwenda tutaingia ndani ya muda na tayari tumefika kusimama pazuri. Alhamdulillah, leo tumeweza kuchukua aya nyingi. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tumezielewa. Sipendi mimi kuchukua aya nyingi, napenda nichukue aya moja tuondoke nayo iwe imeeleweka, kuliko tukachukua maaya mingi alafu ikawa mtu hajazielewa zote. Kwa aya tuliyochukua leo, alam ya'lamu anna Allaha huwa yakbalu taubata an ibadihi, anayekubali toba ni Mwenyezi Mungu peke yake, na yeye ndio anayepokea sadaka peke yake, na sadaka yako yaingia kwenye nguvu zake, kwenye kulipwa kwake, kabla haijaenda kwa yule maskini. Wa anna Allaha huwa tawwabur rahim. Wa qul i'malu, fanyeni matendo yenu nyinyi Waislamu na waumini. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, Mwenyezi Mungu matendo yenu atayaweka wazi kwa mtume na kwa waumini. Wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, na mtarejeshwa, tutarejeshwa sote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kule tutakwenda kuelezwa yote ambayo kwamba tunayatenda katika hii dunia. Wa akharuna, na miongoni mwa waumini, murjauna li amri llah, wanasubiria amri ya Mwenyezi Mungu idhihirike kwa wao. Imma yuadhibuhum, ima awaadhibu, wa imma yatubu alaihim, au awatubie awasamehe. Wallahu alimun hakim.
Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima katika mambo yake. Aya nambari 107, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran. Ni upi huo masjidan dhiraran? Msikiti uliokuwa na dhiraran, umejengwa kwa malengo mabaya. Chanzo chake nini? Inshallah biidhnillah kesho tutaanza nacho, Mwenyezi Mungu akituwafikisha. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'na shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma asturna fi dunya warhamna fi alakhirah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Tulizungumza jana, nafikiri juzi, masala ya zaka kumpa mtoto na mtu kumpa dada yake. Tukasema inajuzu, maana hili swala kidogo limeleta watu vurugu kidogo, kuuliza uliza. Inajuzu, lakini kwa sharti huyu mtoto na huyu dada wawe ni watu ambao kwamba wamejitegemea, hawako tena chini ya nini, masulia yako, unajuzu kuwapa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.